Jimbo la Mwanga, Profesa Magembe Jumanne Abdallah alikuwa amemwekea pingamizi Bwana Kileo Henry Joseph na pingamizi yake likakubaliwa na msimamizi wa uchaguzi, lakini Bwana Kileo Henry Joseph wa Chadema alikata rufaa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na kwamba hakudhaminiwa na chama cha CCM, lakini Profesa Magembe amerudishwa kuendelea. Tume imekubaliana na uamuzi wa msimamizi wa uchaguzi kwamba kutupilia mbali pingamizi la Kileo Henry Joseph la kumwekea pingamizi bwana Profesa Joseph Magembe. Kwa hiyo pingamizi hilo limetupwa. Na Tarime mjini alikuwa amewekewa pingamizi Deogratius Mek Mbaga, alikuwa amewekewa pingamizi na Esther Nicholas Matiko, na uamuzi ulitolewa bwana huyu Deogratius Mek Mbaga kwamba aendelee kugombea ubunge, lakini Esther Nicholas Matiko alikata rufaa. Tume imekataa rufani hiyo ya iliyokatwa na Esther Nicholas Matiko. Kwa hiyo bwana Deogratius Mek Mbaga wa ACT Maendeleo ataendelea kugombea jimbo la Tarime mjini. Ulanga, mgombea aliyewekewa pingamizi alikuwa Ikongoli Pancras Michael wa Chadema, alikuwa pingamizi na Selina Mpeshi Kombani wa CCM, na msimamizi wa uchaguzi akawa amemwengua bwana Ingoli Pancras Michael na akakata rufaa Selina Kombani akakata rufaa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tume ya Taifa ya Uchaguzi imekataa rufani iliyokatwa na Selina Mpeshi Kombani, kwa hiyo imemrejesha bwana, imemkubali na uamuzi wa msimamizi wa uchaguzi kwamba Ingoli Pancras Michael wa Chadema aendelee kuwa mgombea ubunge jimbo la Ulanga. Nzega mjini, bwana Mashe Mohamed Hussein alikuwa amewekea pingamizi Meza Leonard John, na bwana Leonard John akakata rufaa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwamba bwana Meza Leonard John alikuwa amewekea pingamizi bwana Bashe, kwa tume imekataa rufani iliyokatwa na bwana Meza kutokana na bwana Bashe kuendelea kukubaliwa na msimamizi wa uchaguzi kugombea jimbo la Nzega mjini. Jimbo la Nkenge, bwana Bachwa Salim Abubakari wa CUF alikuwa amemwekea pingamizi ndugu Kamala Deodorius Buberwa kwamba hana sifa za kugombea bunge kwa sababu alikuwa amejaza fomu akiwa mtumishi wa umma. Baada ya kupitia msimamizi wa jimbo la Nkenge akatupilia mbali pingamizi la bwana Bagachwa Salim Abubakari, na bwana Bagachwa akakata rufaa tume. Tume imetupilia mbali rufani ya bwana Bagachwa. Kwa hiyo Deodorius Kamara ataendelea kuwa mgombea ubunge wa jimbo la Nkenge. Na pia tena Selina Mpeshi Kombani alikuwa amemwekea pingamizi Saya Maputo ACT Maendeleo kama alitimiza umri wa miaka hiyo, na baada ya bwana Saya pingamizi la Selina Mpeshi Kombani kutupwa na msimamizi wa uchaguzi alikata rufaa tume. Tume imekataa rufani iliyokatwa na Selina Mpeshi Kombani kwa bwana Isaya Maputo ACT Maendeleo ataendelea kuwa mgombea ubunge wa kupitia ACT Maendeleo jimbo la Ulanga. Jimbo la Bukene, Elias Michael Machibya wa CCM alikata rufani dhidi ya maamuzi yalikuwa yamepitika dhidi ya Simbi Alex Mputi akipinga uamuzi uliotolewa na msimamizi wa uchaguzi kukubali kuendelea bwana Simbi Alex Mputi akiwa endelee na kugombea ubunge. Kwa hiyo bwana Elias Michael Machibya alikuwa amekata rufaa wa CCM, kwa rufani yake imetupwa. Kwa hiyo bwana Simbi Alex Mpungi anaendelea kuwa mgombea ubunge jimbo la Bukene kwa tiketi ya CUF. Bwana Joseph Zebedayo Mbene alikata rufaa dhidi ya maamuzi ya jimbo la Ilejelo dhidi Janet Zebedayo Mbene wa CCM alikata rufani dhidi ya maamuzi yalikuwa amefikiwa na msimamizi wa uchaguzi kukataa pingamizi alikuwa amemwekea Emmanuel Amanyisie Mbunda wa NCCR Mageuzi. Tume baada ya kupitia vielelezo imekataa rufani iliyowekwa na Janet Zebedayo Mbene kwa kumrejesha kukubaliana na maamuzi ya msimamizi wa uchaguzi bwana Emmanuel Amanyisie Mbuba wa NCCR Mageuzi aendelee kuwa mgombea wa ubunge jimbo la Ileje. Jimbo la Ileje hilo hilo Emmanuel Amanyisie Mbunda alikata rufaa dhidi ya maamuzi yaliyofikiwa na mkurugenzi wa msimamizi wa uchaguzi jimbo la Ileje kumkubalia Janet Zebedayo Mbene aendelee kuwa mgombea wa jimbo la Ileje, lakini bwana Emmanuel Amanyisie Mbunda alikuwa amekata rufaa maamuzi yale. Tume imetupilia mbali rufani ya Emmanuel Amanyisie Mbunda NCCR Mageuzi. Kwa Janet Zebedeo Mbene ataendelea kugombea ubunge jimbo la Ileje. Tunakubaliana na maamuzi ya msimamizi wa uchaguzi. Kigoma Kusini, Bidyanguze Nashon William alikata rufaa dhidi ya uamuzi wa msimamizi wa uchaguzi. Msimamizi wa uchaguzi alimwekea pingamizi bwana Bidyanguze kwamba amedhaminiwa na watu 52 kwa mujibu kwamba alikuwa amedhaminiwa na watumishi ambao watu ambao kwa hawafikii ile lengo la kuweza kudhaminiwa. Kwa hiyo Bidyanguze akakata rufani ya dhidi ya maamuzi yalikuwa yafikiwa na mkurugenzi wa halmashauri ambaye ni msimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo tume imekubaliana na rufani ya bwana Bidyanguze, kwa hiyo imemrudisha bwana Bidyanguze Nashon William kuwa mgombea wa ubunge jimbo la Kigoma Kusini kupitia chama cha ADA Tadea. Jimbo la Bumbuli aliyeweka pinga aliyetoa taarifa ya kuomba rufaa alikuwa David John Changere wa Chadema kupinga uamuzi wa msimamizi wa jimbo la uchaguzi wa Bumbuli la kumwengua kwenye kinyang'anyiro cha kugombea ubunge jimbo la Bumbuli, na alikuwa amemwekea rufani bwana January Yusuf Makamba. Tume ya Taifa ya Uchaguzi imekubaliana na rufani iliyokatwa na John David Chenge, ilikuwa imekubali kumrudisha bwana Chenge kuendelea na kinyang'anyiro cha kugombea ubunge jimbo la Bumbuli. Jimbo la Dodoma mjini, Kigaila Benson Singo alikata wa Chadema alikata rufani dhidi ya Mavunde Peter Anthony kwamba mgombea huyo hakuwa na sifa hizo, akisema kwamba aendelee kuenguliwa kuwa asigombee ubunge. Kwa tume imetupilia mbali rufani ya Kigaila Benson Singo na imemwacha bwana Mavunde Peter Anthony wa CCM naye pia aendelee kugombea ubunge jimbo la Dodoma mjini. Jimbo la Ludewa, Msambichaka Bartholomeo A. Nkinga wa Chadema alikuwa amepinga maamuzi ya msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Ludewa la kumwengua kwenye kinyang'anyiro cha kugombea ubunge jimbo la Ludewa na kutoa sababu zake. Tume imekubaliana na rufaa ya mrufani, kwa hiyo imemrudisha bwana Msambichaka Bartholomeo A. Mkinga agombee ubunge jimbo la Ludewa. Na jimbo la Kinondoni, Mtulia Maulidi Said Abdallah wa CUF alikata rufaa dhidi ya maamuzi yalikuwa amefikiwa na mkurugenzi wa msimamizi wa uchaguzi Kinondoni wa kumwengua bwana Mtulia Maulidi Said Abdallah. Kwa bwana Mtulia Maulidi Said Abdallah alikata rufani kwa mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi akiomba kurejeshwa kwenye kinyang'anyiro. Tume imekubaliana na rufaa ya mrufaniwa kuwa ametimiza masharti ya kuapa kiapo mbele ya hakimu, hivyo amemrejesha mgombea wa CUF kuendelea kugombea ubunge jimbo la Kinondoni. Jimbo la Mtama alikata rufani alikuwa Seleman Saidi Mtuluma wa UPDP na alikuwa anapinga maamuzi ya mkurugenzi kukataa pingamizi dhidi iliyowekwa dhidi ya Mchinjita Rashid Isihaka. Tume imekataa rufani iliyokatwa na bwana Seleman Saidi Mtumula kwa imekubaliana na maamuzi ya mkurugenzi wa halmashauri. Jimbo la Ukonga, Jerry William Silaa wa CCM alimwekea pingamizi bwana Waitala Mwaikebe kutokana na maamuzi yaliyokuwa na mkurugenzi kwamba mkurugenzi alikataa pingamizi iliyowekwa na bwana Jerry William Silaa wa CCM. Kwa hiyo tume imekataa rufani iliyokatwa na bwana Silaa. Kwa hiyo bwana Waitala Mwaikebe naye ataendelea kuwa mgombea wa ubunge jimbo la Ukonga. Jimbo la Sengerema aliyekata rufaa alikuwa bwana Francisco K Shemujabu wa UDP alikata rufaa dhidi ya maamuzi yaliyofikiwa kwa mgombea mwenzake Tabasamu H Mwagao wa Chadema. Tume imekataa rufani iliyokatwa na bwana Francisco K Sejumabu kwa imekubaliana na maamuzi yaliyofikiwa na mkurugenzi wa halmashauri dhidi ya Tabasamu K Mwagao kuendelea kuwa mgombea wa ubunge jimbo la Sengerema. Jimbo la Sengerema leo bwana Tumaini Mwale Kabusija wa NCCR Mageuzi alikuwa amekata rufaa dhidi ya kupinga maamuzi yaliyofikiwa na mkurugenzi wa halmashauri dhidi ya bwana Hamisi Mwagao Tabasamu wa Chadema. Lakini tume imekataa rufani iliyokatwa na Tumaini Mwale Kabusija kwa imekubaliana na maamuzi yaliyofikiwa na msimamizi wa jimbo la uchaguzi wa Sengerema kwa Hamisi Mwagao Tabasamu. Moshi mjini, Kireti Kamaso Isaac Wasau alikata rufaa kwa mkurugenzi kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi akipinga maamuzi yaliyofikiwa na msimamizi wa jimbo la uchaguzi la Moshi mjini dhidi ya Jafari Rafael Michael wa Chadema. Na tume imekataa akisema kwamba sheria ya Tanzania, lakini tume imekataa Rufani iliyokatwa na Bwana Kireti Kimaso Isaac. Kwa imekubaliana na maamuzi yaliyofikiwa na msimamizi wa uchaguzi jimbo la Moshi mjini.